Maafisa wa Marekani wamethibitisha kukamatwa kwa mshukiwa wa tukio la kupigwa risasi kwa mwanaharakati wa mrengo wa kulia Charlie Kirk. Gavana wa Utah Spencer Cox amesema kuwa mwanaume huyo aliyetambulishwa kama Tyler Robinson mwenye umri wa miaka 22 alikiri kwa rafiki wa familia yake ambaye aliwajulisha polisi. Awali, maafisa wa Utah walitoa video hii inayomwonyesha mshukiwa akikimbia kutoka eneo la tukio muda mfupi baada ya kufyatua risasi siku ya Jumatano. Mshambuliaji alifyatua risasi moja ambayo ilimuua Charlie Kirk wakati alipokuwa anahutubia mkutano katika chuo kikuu cha Utah. Polisi wanasema wanaamini kwamba mshambuliaji alifyatua risasi kutoka paa iliyokuwa umbali wa mita 180 na kumlenga Kirk shingoni. Mamia ya maafisa kutoka mashirika 20 ya kiusalama walihusika katika shughuli ya kumsaka mshukiwa. Hii hapa kauli ya gavana wa Utah.
Good morning, ladies and gentlemen.
Habari za asubuhi, mabibi na mabwana.
On the evening of September 11th, a family member of Tyler Robinson reached out to a family friend who contacted the Washington County Sheriff's Office with information that Robinson had confessed to them or implied that he had committed the incident.
Tumempata. Jioni ya Septemba 11, jamaa mmoja wa familia ya Tyler Robinson alizungumza na rafiki yake ambaye aliwasiliana na ofisi ya polisi jimbo la Washington akiwa na taarifa kwamba Robinson alikuwa amekiri kwao au kuashiria kuwa alihusika na tukio hilo.
This information was relayed to the Utah County Sheriff's Office and scene investigators at Utah Valley University.
Taarifa hii ilipelekwa kwa ofisi ya polisi jimbo la Utah na kwa wachunguzi katika chuo kikuu cha Utah Valley. Taarifa hii pia iliwasilishwa kwa FBI.
This information was also conveyed to the FBI.
Baada ya taarifa hiyo, huenda ukajiuliza, je, Charlie Kirk ni nani hasa? Sarafina Robi na maelezo zaidi.
To steal it. They're going to use the machines.
Charlie Kirk ni kijana mwanaharakati maarufu mwenye misimamo, mitazamo na itikadi za kihafidhina. Mihadhara yake ilikusanya maelfu ya vijana, wengine wakienda kufanya naye midahalo juu ya misimamo yake. Kirk alianza harakati akiwa na umri wa miaka 18 tu. Akikulia katika jimbo la Chicago, Kirk aliacha hata shule kuweka nguvu, muda na rasilimali nyingi zaidi katika harakati zake za kisiasa. Vipindi vya podcast yake vilifikia watu 500,000 kila mwezi, huku ukurasa wake wa X ukiwa na wafuasi zaidi ya milioni 5. Aliwalenga zaidi vijana na kufanya kampeni maalum katika vyuo vikuu ambako alifanya mijadala ya hadhara. Baadhi ya misimamo yake mikali ilikuwa ni pamoja na kupinga utoaji mimba ikiwa utasababishwa na jambo lolote lile. Alikuwa kinara wa haki ya kumiliki silaha, akidai hata kwa gharama ya maisha ya watu. Mitazamo na misimamo yake iliendana na ile ya Rais Donald Trump na kumfanya kuwa karibu na Trump mwenyewe na familia yake. Trump amekiri kwamba Kirk ndiye alisaidia zaidi kwa vijana wengi na hasa wanafunzi wa vyuo vikuu kuamua kumpigia kura katika uchaguzi wake wa mwaka 2024. Kirk alikuwa ni baba wa watoto wawili na mume wa binti aliyewahi kuwa Miss Arizona. Amepoteza uhai wake akiwa katikati ya maelfu ya wanafunzi waliokwenda kumsikiza na kuhojiana naye juu ya itikadi zake tata. Mauaji yake yameibua wasiwasi wa ulipizaji kisasi au kwamba ndiyo itakuwa mwanzo wa kushambuliwa kwa wanasiasa na wanaharakati kwa sababu tu ya misimamo yao.